Hi guys, welcome back to our channel. This is Yeah, and we are back with another video.
Twinstars.
So today tunafanya challenge gani?
Leo tunafanya never have I ever.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Ehe.
Never have I ever. Tuanze, si ndio?
Tuanze bro.
Haya. Number one, never have I ever pretended to be my twin.
For me I have. I guess place nishai pretend kukuwa wewe ni maybe mzazi akipiga simu. Akipiga simu anasema nani ako karibu? Sasa maybe umetoka nje na anataka ku cover up for you.
Yeah.
So nasema ati Ian ako karibu. Eh, ako karibu.
Acha nimpatie.
Mpatie simu. Ian shika. Hello.
Lakini sauti.
Alafu anaingia kuongea kaa wewe. Of which hata sauti zetu zinanga difference sana. So si rahisi wao kujua.
Mimi nishai pretend but yangu I guess ni zile za mtu akiniita Deno, na mimi nataka kuongelesha, sinaitika tu na ananiambia Kenya ananiambia.
Eh. Naitika tu juu. Eh, juu yeye hajui nani ndo nani.
Yeah. Number two, never have I ever blamed my twin for something I did.
Ai, si ndio? Me I have.
Hata mi I have, na si mara moja because
Mi naeza misplace kitu alafu sasa tukianza kuitafuta nasema mi si mi nilikuwa nayo.
Nasema ai, wewe ndo ulikuwa nayo, wewe ndo ulikuwa nayo.
Wewe ndio ulipoteza, eh.
Yeah. So hiyo ni kitu ina happen almost daily. Never have I ever stolen my twin's clothes. I have. Of course I have.
Ai, pia mimi zile zenye zinafanana. Zile zenye zinafanana naangalia ni gani safi. Hiyo safi ndio yangu.
Kama sipati yangu, nachukua yako na kuambia wewe tafuta yako.
Hiyo safi ndio yangu.
Number four, never have I ever copied my twin's homework. Sisi I guess hiyo time tulikuwa tunafanya homework, tulikuwa tunasaidiana, so haikuwa kukopi.
Hadi mi sidhani nishaikopi.
Never have I ever ignored my twins' calls on purpose. Wow.
On purpose.
Oh.
Ai, sasa ukipiga nikiwa nafanya shughuli zingine bana.
Eh, bana. Mimi nita ignore tu bana. Kuna wakati ufa unapiga bana. Ah.
Kuna masaa wewe ndio usipige simu bana. Sasa ukipiga simu
Tutapatana tu baadaye bana. Kuna shughuli hazitakangi masimu.
unashinda umenisumbua.
So for me I have.
Pia mimi I have.
Na si mara moja hata.
But lazima ikuwe ni shughuli ingine tu ya.
But ukiignore ni tunajua hakuna kitu serious nataka kukuambia. Ni kukuharibia tu wakati. Haya, number 6.
Ehe.
Never have I ever had a crush on the same person as my twin.
Eh, mi ni shy.
Hey.
Mi sijawahi.
Wewe hujawahi?
Mi sijawahi. Sijawahi, sijawahi.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Sijai crushia mtu umecrushia.
Makosa imefanyika basi. Mimi I guess I have, but sasa si watu wenye tuko close. Maybe mtu unaonanga unasema ni mrembo na hadi mimi naonanga ni mrembo.
Kitu kaa celebrity crushing.
Eh, mtu kaa si celebrity because si sema ati celebrity per se. Yeah, kwani maybe people you see online.
Oh, unapata mse like mtu anakuanga mtu unasemanga ameiva pia unaona
Unapata wewe unaonanga she's attractive. Na pia mimi naona ameiva, yeah, maybe that, but si watu tuko close, si watu si kwa ground watu wenye huongea na wao.
si kwa ground, kwa ground we don't allow that.
So hao wenye wako huko online, mwenye anapata wa kwanza bahati yake.
Eh, first come first serve.
Sawa. Never have I ever lied to our parents. You have, not once, not twice. Because there are some things zenye mzazi tu inabidi umemwambia because hey, kuna vitu zingine tu huwezi ambia mzazi ukweli.
Kuna time huwezi ambia mzazi ukweli. Kama ile time tukiwa high school huko. Unapata bana umepiga D plus yako safi hapo na kwenu hukujaionekana grade kaa hiyo.
Inabidi tu umeambia mzazi results zitatumwa na simu ama tutapewa tukirudi.
Eh. Juu hapo ukimwambia ukweli itakuwa ni noma.
Juu mimi kwanza mimi nakumbukanga kuna time nikiwa high school nilipatanga, I guess ilikuwa D plain ama D plus. And then time tulienda home nikafichanga hiyo karatasi.
Eh.
Nakumbuka hadi pale nilificha hadi wa leo. I guess nitaenda kuiangalia kama iko. Nikasema hatujapewa hizo results. So kudanganya wazazi ni kitu ya kawaida but not in a bad way. Si zile uongo serious.
Eh. Hadi tukiwa campus zile maenzi za maybe tumeenda shughuli mahali lakini wazazi wanauliza, bado mnaenda class? Inabidi tu umesema eh.
Sure.
But si uongo mbaya.
Zile uongo kidogo kidogo tu zenye haziwezi haribu.
Za kawaida tu.
Aya, aha. Never have I ever broken something and blamed someone else. Ama blamed my twin. Hey, mean, I guess ziko tu. Kuna vitu tu unafanyanga tu na unasema si wewe.
Me, I've never done that.
But si kitu kubwa. Hujai?
Kuvunja kitu?
Aha. Sawa. Never have I ever cried because of my twin. Ah, I've never done.
Sasa nalia aje juu yako, bro?
Unalia nini? Unalia juu ya mwanaume mwingine.
Ah.
Yeah, I've never cried because of him.
Mi hadi mi na siwezi.
Never. Hiyo sasa unalia, labda sasa kuwa ameumia vibaya. Tuseme like critical condition, but si vitu za kawaida.
Hiyo ndo naweza lia, lakini zingine bana, mtu ni mwanaume unajikausha.
Unalia juu umeachwa bana, nikusaidie kulia. Wewe lia tu bana. Never have I ever been jealous of my twin.
Ah. Jealous in what terms sasa?
Jealous, jealous. Jealous. Jealous ni gani sasa?
Jealous kuhisi wivu ama ni kusikia wivu?
Kusikia wivu juu ya I don't think so. Sasa ni wivu ya nini?
Hata mimi I don't think so. Nini unaweza kuwa nayo ati nianze kusikia wivu yenye mimi sina?
Ai. But mimi nishaikuwa jealous at some point.
Yeah.
There was a time bana my twin bana alikuwa na girlfriend. Alikuwa ananiachanga anaenda kuishi na huyo dem. That time tulikuwa campus. Sasa bana anaenda anakaa wiki mzima bana. Alafu unajua something ni ati akiwa huko alikuwa anakula daily, anakula 3 meals a day.
By the way,
Anaita huko mimi niking'ang'ana kama comrade. But that time I was jealous, I'm not gonna lie.
na ilikuwa serious, unajua ilikuwa serious design yenyewe. I used to go like a week. Sasa nilikuwa nakujanga kwa Yano kushoot. Akiniambia tunafaa kushoot ndo nakuja hiyo siku. We shoot and then I go back to my love.
Imagine alikuwa anakuja kutembea like place tunaishi ndio ilikuwa sasa kutembea. Alikuwa amechange place anaishi.
Unafaa unani understand. That was my first love. That was my first ever girlfriend.
Bombo clat. Bombo clat. First love kitu gani?
Hiyo time nilikuwa na believe in love bana. Nilikuwa hey,
Saizi you believe in love.
nilikuwa naona kaa nitamuoa. Hmm?
Una believe in love saizi?
Hmm?
Do you believe in love?
Eh, tafuta tu pesa bana.
Bana, hebu mtuambie kama kuna kitu kama love. Because
Love iko, ni venye haiko na wewe.
there's something like love, bro. Hizo love ni uongo. Nyi tu mnatakana tu mnadanganyana hapo ati I love you.
Tukianza conversation ya love hatutamaliza saa hizi.
What I can say, guys, don't focus with love, okay? Find some money. Go make money.
No, you can focus with love. If the love is making you money, focus with the love.
Then if love is making you money, hapo hakuna love. Hiyo ni pesa unataka, hakuna love iko hapo. Mimi naweza ambia watu hapo nje, if uko hapo nje na una focus na love, ati ukiamka asubuhi ni love, ukikula ni love, jioni ni love. Bana, itakuwa ni mbaya.
Unajua, but
Wewe itabidi tu umefocus na vitu zingine.
me feel like maybe hatufanani. Kuna watu love we na work for them.
Kama nani? Wewe umework for you.
Mi ni kama mi ndo nime work for the love.
Anyway, guys, fall in love bana. It's a free world. Do what you want. You only live once. Mjibambe. Okay. Never have I ever faked being sick. Of course, me, I have faked being sick. Of course, I have.
Ushai fake?
At some point, unaweza kuwa uko sick kidogo but una exaggerate. You get?
I mean, I don't think I've ever faked.
Me, I have faked it because of some instances. For example, nikiwa high school, nataka tu kwenda hosi and then uko na ka umeumia tu kidogo then una exaggerate na kuwa ni kubwa.
Tatu kupotea class. Me, I've never.
Never faked sickness. Mimi nimefake zingine unaambiwa na mtu tupatana namwambia si feel poa niko vibaya. So it happens.
Eh, mi
Never have I ever forgotten someone's name after meeting them.
wa mimi I have na it happens all the time.
Wa?
Kwanza sana sana madem. Mimi nitaongea na dem hadi nitakuwa maybe niko na mahali nimespot dem and then niongee na yeye aniambie jina yake. Bro, less than 5 minutes later sikumbuki jina.
Ukumbuki jina yake.
Hadi na sasa niko naogopa kumuuliza. By the way, umeniambia unaitwa nani?
Hakunanga kitu mbaya kama kwenda ku approach mtu alafu hukumbuki jina yake. So unangoja, unamwambia, "Ah, ni aje?" Before inakuwa ngumu.
Mimi husahau jina haraka sana. Mimi utaniambia jina kwanza, mimi husahau jina.
Mimi naye si jina, but kitu yenye mimi husahau haraka.
Jina haraka.
Haraka sana. If tumemeet na mtu mara ya kwanza, either ni msichana, mostly ladies because I don't have business with men. Tupatane hivi tuongee. If sijui social media platform zako, mi nikitoka hapo the next day sikumbuki vile ulikuwa unakaa. I can't remember you, I can't recall your face.
Unasahau sura ya mtu. Pia hiyo huwa ina happen like hukumbuki venye anakaa.
Najaribu kukumbuka mtu alikuwa anakaa aje kweli. Sikumbuki kabisa. Naweza kumbuka jina lakini sikumbuki vile ulikuwa unakaa.
It happens na inakuanga weird sana juu unashindangwa sana nikimuuliza atashindwa, kwani huyu mtu naye.
Nikimwambia nitumie picha na tulikuwa na yeye atashindwa kwani what's happening? Never have I ever stalked someone's Instagram. I do that each and every day. I have, of course.
Pia mimi I have bana.
Kustalk nayo mimi nimestalk watu.
Unajua kustalk hata huwezi avoid kustalk juu utaingia hivi kwa FYP yako, then you see someone na unataka kujua huyu mtu ni nani.
And thank God that Instagram hainanga ati profile views, ati this person viewed your profile, because mimi ningekuwa najipata kwa mingi sana.
Profile views. Ingekuwa nayo ingekuwa ni mbaya.
But you know the good thing with TikTok and watu wajuangi. TikTok, when you have a lot of followers, hata mimi nikiwa na followers wengi, nikiview profile yako huwezi jua nimeview.
Si ndio? Mi hadi mimi.
As long as you have like 100K plus followers, even if you view someone's profile, they won't be notified. Hawezi jua.
So mi if I want to stalk you TikTok kwanza nitakuja na hiyo account ya Twinstars. Hiyo sasa 2 million followers, hiyo sasa uta realize nimekustalk.
Vizuri sana. Na huwezi jua.
Nikikuja na masudo zangu
Utajua.
tajulikana bana.
Haya, never have I ever sent a message to the wrong person. Wa?
Mi ni shy. I have, for me I have.
Kitu inakuanga mbaya. And then upate umerealize after asha reply. Si ati umerealize immediately ukafuta. Una realize after asha reply.
Mi yangu kitu nishaifanya ni nilisomanga text ya mtu and then instead of nimreply yeye nikareply ya someone else. Sasa huyo mwenye nimereply ako like hizi nini unaongelelea?
Anashindwa hizi ni story gani? Wa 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 wa.
Ni kama ile yenye unaweza kuwa kuna mtu unatumianga videos na maybe kuna dem yako hapo. Alafu siku moja ukienda kutuma video instead of sending separately una create a group. Ushaionanga hiyo kitu?
Na create a group. Wow, ama unatuma kwa status.
Wanapatana hapo kwa group.
Anashindwa what's happening bana. Yo, I have na si mara moja hadi. Never have I ever been friend zoned.
Hiyo kuwa mbaya. Ai, for me I have bana.
Bana bana bana. Ai ai ai. Bana, you guys bana, stop doing that bana. Unajua man, unajitolea, unaona hapa kuna hopes. Unatry kupiga mistari 1 2 1 2, alafu unapata mtu anakuchukulia kama best.
Me for me I have ever been friend zone, but nowadays I don't allow it ifike hapo. Mi nikiona ati sasa unataka ati nikuwe mori wako.
Ah, never.
Okay, inaweza kuwa unataka nikuwe mori wako, pia mimi nataka nikuwe mabeshte. Hiyo ina make sense. But if mimi intention zangu sikukuwa mabeshte na wewe, na wewe unataka kunisha tukuwe mabeshte, mi I will run.
Ah,
Juu acha nikwambie hakuna kitu mbaya kama dem mwenye anakuona kama beshte na wewe unamuona otherwise.
but then there's something, kuna kitu nilisikia na ni ukweli. Unajua madem wenye wako na friends, these girls that say that mi sipendi madem, mi napenda kuwa na mabeshte maboy.
Mabeshte maboy.
Ukipata na dem kaa huyo, ati madem ni manyoks, sijui nini, napenda kuwa na mabeshte maboy.
Yeah.
Au madem au maboy anaita mabeshte wake, hawakuwangi genuine friends.
Wote.
Wanakuanga friends juu aliwakataa. So inakuanga ukikataa mtu anakuwa friend. Ukikataa mtu anakuwa friend.
Anakuwa friend.
Ukikataa mtu inakuwa. So huyo friend wake unaweza mpata na yeye anytime.
Hakuna boy walijuana na yeye kama friends. Ni boy alikuja through kumkatia akakuwa friends.
Akamkataa, akamwambia let's be friends.
So huyo boy pia anangojanga chance.
Chance hivi.
Akipata tu chance hivi.
Akipata tu chance hivi. So stay guided guys, stay guided.
So mi nishaikuwa friend zone but siwezi kubali happen tena.
Mimi ukini friend zone kwanza tunakosana. Tuanze kuniletea ma issues zako na boyfriend yako. Ati imagine toka hapo.
Imagine. Unajua kwanza the worst thing inakuanga umadvice alafu kesho wanarudiana. Kwanza wanaanza kuongelelea ati wakiwa kwa pillow wanasema imagine kile kilikuwa kinaniambia ati tuachane.
Ati imagine ati alikuwa ameniambia tuachane, hiyo ni ufala. Mimi usijaribu kuni friend zone, tutakosana vibaya sana.
Never have I ever ghosted someone. I have. Well, I'm sorry to the people that I have ghosted, but I have.
Mi pia mi I have. But it depends na reason ya kughost. Mimi kama mimi nikikaa hivi nione hatusaidiani ama nione umeanza kunibeba ufala, mi nitakughost.
Pia mimi nitakughost.
Nitakughost alafu ni mbaya juu ukikuja kunitext mi nitakugeuzia, mi nitakwambia sasa, wewe ulinisahau bana.
Hakuna kitu mbaya kama kupull your move. But mimi sasa watu wenye mi ghost ni if I want us to be friends and then uanze kucatch feelings, I hate that shit because mimi nataka tukiwe mabeshte and then wewe unaanza kuleta feelings za oh, alafu unataka kujua, yani unataka nikaa nikikuupdate everything is like we are dating.
Na enter, na mtu anaanza kuwa kuget entitled.
Stick to your lane. Yeah, uh-huh. Never have I ever had a secret relationship.
A secret. A secret inamaanisha aje?
Not not a relationship, but maybe situationship, but si relationship.
Ile yenye hakuna mtu ashaijua kuihusu. Ah, me I have bana.
Relationship, relationship.
No, ah, no, no, not relationship.
Situationships maybe.
Not relationship. Hiyo sasa relationship nayo kwa secret ni ngumu bana. Hawa watu wapendangi kufichwa.
Hawapendi kufichwa ati mbona unanificha?
Wanataka they want people to know that they are the ones. For real, ai kupata a secret relationship haizi ni ngumu.
By the way, kitu si kudanganya ati juu unapostiwa ati saa juu unapostiwa.
Ati sasa wewe sasa ati madem hawezi kubali chali yako juu na
Ati unadhani madem hawezi kubali chali yako juu anakupost. But then unajua nowadays girls like someone who has a girlfriend because because it shows that wewe unaweza weka dem.
Si ndio? Aya, it shows that unaweza weka dem. Second thing, pia hataki mtu anamsumbua sumbua. So anataka ukifika kusumbuana usumbuane na manzi yako.
Ikikuja kwake ni good vibes na shughuli peke yake.
Ni shughuli tu.
So yeah, it is what it is. Uh-huh. Kwa hapo kwa relationship.
So,
Never have I ever lied about my age. I have.
mi sijawahi, mi have never, I don't get the reason why I should lie about my age. Me I'm proud of my age bana. Kama wewe uko sawa na mimi na hiyo age yangu wewe kwenda.
Mi mimi I have, but si ati serious. Ni ile nakudanganya siku ya kwanza, but after 2 days nakuambia ukweli. But ile first encounter lazima ndakugaugingi kwanza, unaona nikikaa miaka ngapi? Because sitaki nikudisappoint, but nitakuja kukuambia later on.
Mimi kuwa disappointed ni sawa tu.
Never have I ever been caught sneaking out. Ah, sisi we don't, sisi hatujai kaziwa, so we don't sneak like.
Ah, no. Si hatujajipata hapo.
Never have I ever laughed during a serious moment. I have multiple times.
Eh, pia mimi I have.
Na this hii kitu inaletangwa na bad friends. Bana, kuna friends wengine tu hawachukulii vitu serious. Mko somewhere you are praying and then someone anaanza kujoke. Bana, it's not
But unajua vitu zingine pia mimi I have na, lakini ni venye pia watu hao watu mko na wao hiyo place wanafaa kuwa wanafanya kitu serious, wanafanya kitu inakuwa funny. Maybe kama mtu ameambiwa aombe alafu the way that anaomba tunasikia ni funny. Sasa utakosa kucheka kweli?
utacheka tu.
Pata ukicheka.
Haya. Never have I have dance.
Eh, hebu rudia tena.
Sawa. Never have I have
Never have I ever.
kizungu imeanza kunitoka, guys. Haya. Never have I ever danced in front of a mirror alone. Yeah, I have bana. Hata mara mingi.
Pia mimi I have. I always do that. Ndio kwanza
Hakuna dance hajai dance kwa kioo. Never have I ever been kicked out of class.
mm.
Me I have bana. I remember there's a time tukiwa high school. Tulikujanga kama tumechelewa kuingia class and then tukafind mwalimu kwa class. Alikuwa mwalimu wa business, nakumbuka. Nakumbuka hiyo siku
Hiyo siku ulikuwa unachunwa masikio.
bana tuliingia bana tukachuna masikio huku hivi tukatoka damu, and then that teacher was like, alikuwa sijui kama anaweza ita ego ama alikuwaje.
Ni ego.
Akatuambia, "Kama umekasirika toka nje." Bana tukatoka. Mimi nakumbuka hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda kuripoti mwalimu kwa deputy. Tulienda group ya maboys tukaenda tukaambia deputy. Ikakuwa kesi kubwa, but hiyo ndo mara pekee nishaifukuzwa kwa class.
Pia mimi I have. Ni zile kazi zile za kama hujafanya kazi yangu toka nje. Sidhani kuna mtu ashaifukuzwa class.
It happens a lot.
A lot, a lot.
A lot, a lot, a lot.
Never have I ever failed a test without telling anyone.
Failed a test without telling anyone.
I don't think so.
Mm.
Never have I ever eaten food that belonged to someone else. I have.
Pia mimi I have.
Mm.
Hiyo ni normal tu.
Normal sana. Never have I ever pretended not to know. Never have I ever pretended to know a song I didn't know. Hiyo kitu ina happeningi mara mingi.
Ai, pia mimi I have bana.
Mm.
Alafu inakuanga embarrassing ukijifanya unajua ngoma fulani alafu hiyo ngoma izimwe.
Unaachwa hapo umekula mdomo.
Ukiimba vitu zako.
Mm. Aya, aya, aya. Never have I ever cried while watching a movie.
Ah, pia mimi I've never done that.
I don't do that. And I'm not a fan of movie. Mi si watching movie sana. You can never find me watching a movie alone. Ukipata nimewatch movie, wewe jua siko peke yangu.
Ama niko influenced by someone. Nashinda akiforce, hebu watch movie fulani.
And another thing, I don't have time to watch movies. Unajua mi hushindwa time ya kuwatch movie inatokanga wapi.
Ah, utawatch. Utapata time.
Nikiomoka ndo nitapata time because when mi nikiamka asubuhi nafikiria tu kazi.
Si saa hizi.
Jioni nafikiria tu kazi. Nalala nikiwa na simu nikiedit. I guess maybe tuta have to time huko mbele.
Utawatch movie huko maleta.
Mm. Never have I ever been rejected.
Kukataliwa.
Hi bro, I don't think so. I don't think so.
Kukataliwa.
The reason as to why sijai kuwa rejected before ni juu mimi wale watu wote nimekuwa nao before, they are the ones who wao ndo wamejileta kwangu.
Wao wamejileta.
Because mimi inakuanga ngumu kwangu kuapproach msichana nimwambie nakutaka. So tunakuwa too close until ile siku wewe msichana uta confess unanitaka.
Itabidi saa wewe mwenyewe ndio umeconfess. Kuweka dem.
Unajua
Mi pia sijai, mi have never been rejected. Na I guess the reason sijai kuwa rejected ni mimi hakuna mtu nishaianzisha kitu na yeye nikaenda direct nikamwambia cheki, mimi umenibamba nataka tufanye hivi na hivi na hivi. Zii, mimi nitaka tukae tu vibe hadi ile time itajileta.
utajileta yenyewe.
Isipojileta ni sawa, like hakuna sitafika ile point ati sasa ati nakuweka in a situation ya kusema yes or no.
Ah, don't do that.
Ah, ah, mi utaniambia no nitajileta.
Alafu unajua mimi like I guess sinanga hata hiyo confidence ya kuapproach mtu aliyeni reject. Unajua like kutoka kitambo sijai kuwa na ile confidence ya kuapproach them na nimwambie this is what I want and nini nini. So and imekuwa ikiwork for me and si confidence because most of the times wanajileta.
As in, kumbe shida ni confidence.
So wakijileta na take advantage of that situation.
Zi, kama una confidence, una confidence.
Like time yenye nimeamua kutafuta dem, nikikuwa tu kidogo kidogo before I say it first anasema wa kwanza, so inakuwa
Mi I guess unajua mimi niko na hiyo confidence. Okay, kitu nitafanya ni ati nitakwambia kila kitu yenye una expect kusikia, kila kitu. Nitakwambia venye unakaa fiti, venye umenibamba, venye uko na kila kitu, lakini hiyo yenye unangoja kusikia nikikuuliza can you be my? Ah, hiyo nayo utaishi kungoja forever.
Unajua mimi pia mimi nitafanya hivyo, nitakuonyesha vile, nitakupea attention, nikwambie unakaa poa, nikwambie everything, but sasa mimi kusema nakutaka itakuwa ngumu.
Hapo sasa ndio unaona
So like nitakuonyesha kabisa until we mwenyewe we ndo utaisema before niseme. So yeah, maybe nikianza kukatiana ndo nitajua kama nitakuwa rejected.
itakuwa ni mbaya.
Itakuwa ni mbaya. Never have I ever been caught talking behind someone's back. Sijai kuwa caught, but I have talked behind some people's back because kwa hii dunia tu unapatanga tu umeongelelea mtu because hata wewe usipoongea pia wewe unaongelelewa huko, so I have talked but
Sasa usipoongelelea mtu utaongelelea nini? But kukua caught is the most embarrassing thing. So pia mimi I've never been caught.
I've never. Never have I ever accidentally broken my phone. Phone yangu hata saizi iko broken, hata nikionyesha iko broken, so I have.
Pia mimi I have.
Never have I ever fallen in public. I have, and it's so embarrassing, man.
Fall in public, yes. Mi ni shy pia.
So embarrassing. Never have I ever flirted just for fun. I have.
Just for fun.
Just for fun.
Hey, me I don't flirt for fun bana. Mi nikiflirt namulika mahali bana.
Na mimi nitaflirt hata kama yani
Mi si for fun. Mi ukiona na flirt na wewe niko na I'm targeting something.
Hata mimi huflirt, mimi yani unajua kuflirt for fun ni gani? Ile you don't flirt, you flirt from the heart. Like you don't feel that flirting, but you are flirting just for fun, ama una flirt because there's something you want. But si ati ile unaifeel. Unajua kuna flirting zingine ziwe zinakubamba hadi usikii kuweka hiyo simu chini hivi.
Sasa mi siwezi pata hiyo half time ya hiyo for fun bana. Sasa
Sometimes ni vizuri kujikumbusha.
okay, but flirt pia mi don't think hata the last time niliflirt ni lini. Mi niko so busy siku hizi bana.
Utapata tu wa kuflirt na yeye. Never have I ever forgotten a birthday. Yeah, I have bana. Hey, I have. Lakini Mungu anisaidianga napatanga kitu ya kunikumbusha before mtu ajue nimesahau birthday yake.
Mi I have na inakwanga ngumu sana kuuliza mtu uliniambia birthday yako ni lini na nafikiria unakumbuka. Inakwanga ngumu sana.
Never have I ever been late because I overslept. It has happened a lot of times.
Pia mimi na mimi I guess kama kuna kitu nachukia venye huwa ina sijaielewa usingizi.
Oversleeping.
Yaani usingizi ni ile kitu tutasema by kesho hii masaa nitakuwa nimeamka. Alafu hiyo masaa nataka kuamka ndo imeshika.
Nashika usingizi nashika. Inakuwa mbaya. Okay. Never have I ever searched my own name online. I have. Twinstars Africana. Wewe, mi wana Google. Na Googling hiyo kitu bro.
Pia mimi I have. I always do that.
Mi wana jigoogle mara mingi na nikigoogle napatanga what I wanted to see before.
Naingia hapo nauliza who is Twinstars Africana? Na feeling poa sana juu
Hata ChatGPT mimi naiulizanga, do you know Twinstars? Ah, inaniambia Kenyan TikTokers, YouTube. Ah, na feeling fit mba.
na feeling poa because pia sisi kitambo we used to Google celebrities names, popular people's names.
Yeah.
Tunaangalia. So pia mi nikijipata in the same space feel poa.
Never have I ever deleted a post because it got few likes. I have.
Pia mimi I have. Kila creator, hakuna creator hajaifanya.
Hakuna creator hajaifanya hivyo. Ukipost video uone ifanyi poa. Kwanza TikTok unatoa bana. Never have I ever pretended to like a gift. Ah, to like a gift.
Me I have never. Me I appreciate gift yoyote tu hata ukinipea nini.
Me, I have never, but me like I have never because sijai pretend. The little gifts zenye nishaipata ni appreciate, but me sijai. I guess me I have never received like a lot of gifts zenye naweza niseme ati nimepewa gifts mob. Gifts ni kadhaa wa kadhaa, but I always appreciate.
Pia mimi I appreciate. Ndo kila ndo mtu afike kupea kitu inamaanisha ni mtu anakutaka.
Have you ever felt unappreciated for gifting someone?
Yes, of course. Me I have.
Bro, that shit hurts, man.
Unajikazia, unajisacrifice ndo ufanyie mtu kitu alafu they are like
Ushaipea mtu kitu and then you realize they don't use it. And then when you ask them they be like, naitumianga tu. Never do that to someone. Mtu ukiona mtu amejitolea kukupea kitu, just appreciate, man.
Women.
Hata kama ni kitu kidogo. Never have I ever lied to get out of trouble. I have. Mara mingi. And it's normal.
Pia mimi I have.
Never have I ever borrowed money and forgotten to pay it back.
Forget. Forget.
I have, I have. I have, I have. Hiyo niko guilty, I have.
Una forget kulipa. Mimi siku forget. Maybe naweza kuwa nataka kulipa lakini hiyo kama hiyo time sina hiyo do sasa.
Utafanya aje?
Nitalipa na nini jamani?
Never have I ever laughed so hard and I cried. I mean, hiyo ni mara mingi.
Ah, pia mimi I do.
There are some friends bana, ukichill na wao utacheka hadi unasikia hadi mbavu zinauma.
I have.
Mimi nimejipata kwa situations zenye nimecheka. Now I'm even blocking my ears nisisikie hizo majokes. Unajua ushajipata kwa zile jokes wase wanasemanga and then kila mtu anaendelea kuongeza chumvi, kuongeza chumvi.
And the more inaendelea the more it gets funny.
Sometimes unalia, unacheka, unalia, unasikia uchungu mbavu hadi una block masikio usisikie the next joke. Ni mbaya, but it's so therapeutic.
Yeah.
Never have I ever gotten lost. Nishai, actually, kuna when tulipotea CBD, unakumbuka?
Hey, yeah, pia mimi I have. The first time tulikuja Nairobi, si tulikuja Nairobi mara ya kwanza tukikuja campus. Tulikuwa tunaenda, ilikuwa Anniversary Towers. Kujaza nini za HELB. Tulipotea hiyo Nairobi.
Achana na Anniversary Towers. There was a time we went to Gikomba and then hatukuwa tunajua venye tunarudi stage ya Odeon. Tulikuwa Gikomba, tumezunguka, tulijipata kwa magarage zingine sijui huko ni wapi.
Tulizunguka. Huko ni Grogan huko.
Wa! Siku alafu natumia Google Maps na uelewi.
Unajua sisi tulikuwa tunapotea tawa tunakosana, tunakasirikiana sasa.
Sasa tumejamiana.
Bana.
Kuna mwenye anataka kusikiza mwingine.
Eh, ilikuwa mbaya. Never have I ever pranked my twin and regretted it. I don't regret pranking him.
Me I've never pranked my twin, but the day I'll decide to prank my twin itakuwa ni mbaya.
That's my hobby. That's my hobby. Pranking him, I will always prank him. Na sita regret kumprank. Never have I ever lied about where I was going. I have.
I have.
Never have I ever had a celebrity crush. I have, man. Uko na celebrity crush?
Mi currently sina ati celebrity crush, but hey, madema ameiva huku nje.
Me I have, but unajua shida inakuwa gani? Unaweza kuwa na celebrity crush, but yani celebrity crush mi naonanga ni mtu anafaa kuwe naona ako juu yangu, but once nimefika ile position ako, she is no longer my celebrity crush. But saizi I still have a celebrity crush, but sitawaambia leo.
But she's still your crush.
Never have I ever been embarrassed by my twin.
Embarrassed. Embarrassed in what terms?
Embarrassed to me, mi nimekuwa embarrassed mara mingi.
Ai. No man.
Huwezi kosa vitu nishaifanya unaona, bana nini unadu bana.
I have bana, kwanza in public bro.
Embarrassed. Huyu msee uni embarrass sana by the way.
Si ni fiti tu ama ukisikia umeembarrassiwa utafute twin mwingine. Oh.
Haya, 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 haya. Haya, haya. Never have I ever wanted to punch my twin. Not wanted, but I have punched him multiple times. When we were young, tulikuwa tunapigana vibaya sana, nilikuwa nampiga vita. Ilikuwa ni mbaya.
Me I have never, mi sana ndo nilikuwa na get punched, but pia mi nilikuwa
Nikajaribu lakini hangeniweza, but hizo ni tukiwa wadogo, tukiwa wakubwa we don't fight.
nang'ang'ana narusha moja mbili.
We tuna settle vitu zetu kama watu wazima.
Yep.
The last question. No, second last. Never have I ever kept a secret from my twin. I have. I have a secret. You have a secret, bro.
Yeah, pia mimi I have. Hiyo ni kawaida, secret ni secret. Ukisema si secret tena.
Yeah. Ya mwisho. Never have I ever thought I'm definitely the better twin. I mean, I have, but in many instances.
Ai, pia mimi I have, but sasa inalingana ni different fields. Me there are some fields I feel like I'm better than him.
Yeah. Hata mimi kwanza kitu kama there was a time we used to play football tukiwa wadogo, tukiwa primary, and I used to tell myself mimi ndo mnoma kuliko huyu mzee.
Na mimi ikifika ni hizi automotive gari, kuendesha gari, kuendesha nduthi, inakuanga mnoma. Huyu jamaa ako na wasiwasi. Huyu jamaa huwezi mtrust kwa barabara.
Na mimi ikifika ni kufikiria critical thinking, handling business, talking with corporates, vitu serious, I'm better than him. Na hiyo hata hawezi negotiate because yeye ndio ananiachia, ananiambia ongea na yeye, nikimwambia ongea na wao hataki. And then I have
Ni sawa, imetosha.
a better taste of girls than him. Mi niko na taste better ya madem kumliko.
Wewe unanijua wewe.
And I have dated prettier girls than him. Maliza kitu. We are done, guys. See you on the next video. Thank you for watching. Subscribe. Let's go.
End video.
Jamaa amebof.